Tamthilia ya Kigogo na Pauline Kea. Onyesho ni la nne. Katika tendo la kwanza ni nyumbani kwa kina Tunu. Bi Hashima anapepeta mchele huku akiimba. Siti anafika na habari kuwa wahame Sagamoyo. Sagamoyo si kwao. Hali Sagamoyo inaonekana kubadilika. Ardhi inateketea na mito na maziwa yanakauka. Kigogo amefungulia biashara ya ukataji miti. Hapo tunamwona Tunu. Tunu anafika akihema baada ya kuota kuwa mzee Marara anamfukuza akitaka mkufu wake wa dhahabu. Tunu anaumizwa mfupa wa muundi. Uvumi unaenea kuwa Sudi na Ashua ndio wanawinda roho ya Tunu. Tunu anataka kukutana na Majoka na watu wake. Bi Hashima anaona hatari Tunu akienda kukutana nao. Tunaona wazo kuu hapa ni hali ya Sagamoyo inazidi kubadilika. Kiangazi kimesababishwa na Kigogo kufungulia ukataji wa miti. Viongozi hawajali maslahi ya wananchi. Pia tunaona viongozi hueneza uvumi ili kutawanya wananchi. Hata hivyo, vijana wamejitolea kujenga jamii mpya licha ya vikwazo vinaowakumba. Tukizidi, tendo la pili linatendeka Mangweni. Mangweni ambapo shughuli za ulevi zimeshika kani. Tunu na Sudi wanafika na wanaletewa kileo lakini wanakataa. Ngurumo anaonekana kusherehekea uhuru. Kwa mujibu wa Sudi, mashujaa Sagamoyo ni waliouawa msituni wakipigana na pia walioangaisha wakoloni na kuwatimua. Tunu na Sudi wamefika Mangweni kuwaalika katika mkutano mkubwa utakaofanyika katika soko la Chapakazi siku ya maadhimisho ya uhuru. Kulingana na Ngurumo, mkutano huo si muhimu. Cha muhimu kwake ni kuendelea kulewa kwa Mama Pima. Mtu mmoja anagaragara kwa sababu yu hoi. Yu hoi kwa sababu ya pombe. Mtu huyo anamshawishi Tunu asipoteze bahati yake ya kuolewa na Ngao Junior, yaani mwana wa Majoka. Tunaona kuwa wazo kuu katika tendo hili la pili ni watu wanapumbazwa, hasa walevi, kwa pombe na kuendelea kutetea viongozi wasiofaa. Tunu na Sudi wanajitolea kutetea wanyonge Sagamoyo. Wameandaa mkutano kuzindua umma. Ninatumai kuwa mmeburudika katika onyesho hili la nne. Endeleeni kufuatilia onyesho la tano.